Mchongo ukikaa sawa, dili likakubali kwa maisha ya Harmonize, ninavyoona kwamba basi anaweza akampata Mwijaku kama mfanyakazi wake. Tandahimba FM on the way, na kila moja anaiombea sana iweze kufanikiwa na project ianze soon as possible, kwa sababu ni zawadi pekee ambayo Harmonize kwa sasa anaiandaa special gifted kwa wakazi, lakini pia na wananchi wote kutokea Mtwara. Kwa hiyo nafikiri Mwijaku miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimshauri sana na wapo karibu sana na Harmonize, licha ya kwamba pia anafanya kazi na Alikiba, lakini naamini kabisa kwamba Mwijaku yani mtu ambaye amekuwaga akienjoy kufanya naye kazi na anamkubali ile in nature ni Harmonize. Ukimweka Alikiba na Harmonize, hata kama Mwijaku amekuwa akiweka ile heshima ya kuto kumdharau Alikiba, lakini tunajuaga kabisa kwamba mapenzi ya Mwijaku yapo kwa Harmonize. Yani sijawahi kujuaga kwamba ukimweka Alikiba alafu kamweka na Harmonize, yani Mwijaku atachagua upande gani, lakini kwa public lazima atamchagua Alikiba kwa sababu ya ile heshima na ule ulegend ambao Alikiba yuko nao. Lakini tukienda kwenye mapenzi na uhalisia, nature ya Mwijaku anamkubali sana Harmonize. Kwa hiyo tutegemee kuona kwamba Harmonize kwenye hii project ya Tandahimba FM ikikamilika soon as possible, basi mfanyakazi wake bora ama mfanyakazi ambaye ataizindua na ataifanyia promo, na nafikiri pia kutakuwa na mambo mengi sana ambayo yatafanyika kwenye uzinduzi wa redio ya Tandahimba FM 107.3. So it's a blessing kwa wakazi wa Mtwara, na pia ni chaguo lao ambao walikuwa wanalisubiri sana kwa miaka na miaka. Ukiangalia project ilikuwa ina almost miaka kama zaidi ya 4. Nakumbuka ilikuwa ni idea ambayo Harmonize baada ya kutoka pale Wasafi, idea ambayo alikuwa nayo ni kuwa na lebo pamoja na Tandahimba FM. And of course ukipiga hesabu yani ni almost kweli miaka 3 mpaka 4 imeweza kupita, idea hiyo ilikuwa tayari imeshakufa, lakini this time imefufuliwa na miongoni mwa watu ambao ninaona wapo karibu sana kumsupport, kumpa mawazo na kuhakikisha kwamba hii project inakamilika na anafanikisha malengo ni kaka Mwijaku. Sasa the best way ni na cha msingi zaidi, tukutane kwenye upande wa comment tu kuangalia namna gani ya kuweza kushare moments zetu. Unaweza ukamshauri nini kabla ya kuizindua project ya Tandahimba FM, nini afanye, nini ambacho asikifanye? Sasa niambie maoni yako ambayo itamfikia kaka yetu.